Haleluya, haleluya kanisa, amen. Mimi nimesimama mbele yenu, naitwa Elieza Felix Boko. Ninapenda kumshukuru Mungu mbele yenu na mbele za watakatifu. Nimesimama katika madhabahu hii ninayoiamini. Haleluya. Ilikuwa siku ya Jumanne. Jumanne kijana wangu mdogo Joshua akawa analibaa kweli, homa inachanganya na alisha natapika, lakini ile kutapika kukawa kumezidi sana. Anatapika, nikafanya namna inavyowezekana kufanya, nikapiga prayer inavyowezekana kupiga, lakini mtoto akaendelea kutapika. Nikaenda kanunua madawa, madawa hayakufua dafu. Haleluya. Siku ya Ijumatano mtumishi wa Mungu akatupa manto, yani vitambaa, akasema hivi ni vya watoto wadogo. Nikaenda nikiamini kwamba hivi vitambaa Mungu anakwenda kutenda nini? Muujiza kwa ajili ya mtoto huyu, angalau aache kutapika, apate dawa ifanye kazi. Haleluya. Lakini nilikapeleka nikaweka ikufanya nini kazi. Nikasema hapana shaka, ipo njia nyingine. Siku ya Alhamisi tukaja mahali hapa, mtumishi wa Mungu akasema nitawapa tena, nitawapa vitambaa vya kwenu. Sasa mimi nilipokuja hapa siku ya Alhamisi ndio nikasema leo na iwe leo. Nikakaa hapa nikiwa macho na nikimwambia Mungu ni lazima kile kitambaa cha kwanza ndicho hicho hicho ndio cha kwangu. Mtumishi wa Mungu atakapokuwa na kitoa hivi mkononi ndicho nachotakiwa kuchukua. Na nilikaa hapa patient sana. Kama ulikaa macho ulinielewa. Lakini hata mtumishi mmoja wa Mungu tulipiga mbio wakati anaanza kutoa, nikawahi kile kile wakati huo nikimwambia Mungu nisaidie. Hicho hicho cha kwanza ndicho nachotakiwa kuchukua. Haleluya. Na ndicho ni kweli. Na ukweli nilipokichukua nilisikia amani. Nilisema asante Yesu kwa sababu Paulo anakwenda kuingia ndani yangu. Haleluya. Anakwenda kuingia ndani ya nyumba yangu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akasema kwamba mimi siwezi kutembea washirika wote, lakini ipo nguvu katika vazi hili. Hili ni vazi langu ninalitoa, ninakupa wewe. Lilipo vazi hili nipo mimi. Haleluya. Nikaenda nikiamini hilo. Nikaenda nikafika nyumbani, nilipoingia ndani walifikiri kama nimechanganyikiwa. Nikaambia Paulo ameingia huko, mtumishi wa Mungu ameingia huko, yumo humo leo, yumo humo ndani, yumo humo. Nikachukua kitambaa changu mfukoni, nikaanza kutandika, ninampiga mtoto namwambia Paulo akiingia, kama alitembea kivuli kikaongoza, akawatu akapona, wewe leo Paulo kaingia mzima mzima, hakutembea leo, yumo humo ndani, mtumishi wa Mungu yumo humo ndani. Wewe mtoto kutapika kunakoma. Ninamtandika mahali alipolala. Tena alikwenda alikuwa ametapika, nilikuta ametapika, wananionyesha angalia jinsi alivyotapika. Nikakwazika, nikasema leo ndio leo. Pika, nikampiga na kitambaa, nikaita wote watoto wangu, nikaanza kuwatandika, nikamwambia Mungu ameingia humu leo, mtumishi wa Mungu ameingia humu leo. Kama ameingia hawezi kubaki matakataka, hawezi kubaki matatizo. Na saa hiyo hiyo mtumishi wa Mungu, siku hiyo hiyo, na mtoto alikuwa amelala. Yoshua yuko wapi? Yoshua yuko wapi? Amelala. Amelala. Nikamwambia leo ndio basi, mwanangu kutapika kumekoma leo, kwa sababu madawa nilishanunua imeshindikana. Ukimpa kwanza yenyewe anaitapika, ukimpa maji anayatapika. Yaani nikaonekana kwamba sasa imekuwa vibaya sana, lakini nikamwambia Mungu kwa hii silaha ndiyo topo, na ni kweli mtoto wa Mungu. Siku mbili katoto akacheza, nikatukutu kweli, nikacheza nikanakwenda, lakini siku mbili kamelala, akatoki. Saa hiyo hiyo mtoto wa Mungu, ninapokuambia usiku huo kalinyanyuka na kuanza kula na kuanza kucheza. Nikamtukuza Mungu, nami ninarudisha shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya mtumishi wake mahali hapa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashindwa hata nifanyeje, naanza kulia tu. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Msicheke vitu vingine, yani unashindwa hata kuzungumza namna gani.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu. Mimi nilikuja mahali hapa, sikuletwa kama ulivyoletwa, labda kuna mtu alikushuhudia. Hapana. Mimi nilishuhudiwa na mbingu zenyewe kufika mahali hapa, sikuja na mtu yoyote. Kuhakikisha kwamba hapa ni mahali sahihi kwa kila mtu ambaye ameshakanyaga mahali hapa. Amina. Sana napenda nizungumzie hizi manto. Tumekuwa hapa katika, kwa wale mnaodharau ibada hizi za katikati, mtakuja kupitwa mambo mengi. Tumehudhuria hapa ibada za katikati, mtumishi wa Mungu aliongelea kuhusu manto. Kweli.
Watoto ilikuwa Jumatano. Lakini hiyo Jumatano mtumishi wa Mungu akasema kwa wale ambao hawapendi kuja ibada za katikati, ngoja na nyie mliobaki watu wazima, kesho nitawapa nini? Nitawapa manto. Na kweli alitoa zile manto. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kule, nikasema sasa, jana alitupa manto na baba alisema hizi manto zinaweza zikahudumia familia nzima. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia tena hapana, alisema ni familia nzima kwa watoto, ina maana zile zimetolewa special kwa ajili ya nini? Ya watoto. Hiyo nikalikamata. Kwa hiyo nikaamua kwamba kachukue manto. Nikafika hapa mbele nikachukua manto. Mimi na mama yangu ni mgonjwa na miaka 2 sasa, na sehemu wengi wanamfahamu. Yule mama alipigwa stroke upande mzima, na kuna kipindi nilipotea mahali hapa, nilikuwa kijijini nimekaa na muuguza mama. Watoto walipoona muda umekuwa mrefu, wakaniambia mama, urudi nyumbani, tukitaka kusalimia hatuwezi kuja kwenu, inabidi tuje kwetu ambako ni Mwanza. Kwa hiyo kama mama bibi mchukue ni naye nyumbani. Nikamchukua mama ndio nikaonekana mahali hapa kwa kipindi chote cha mwaka mzima na zaidi ambacho mkuniona hapa. Sasa juzi, kwa ufupi sana, juzi ile tumetoka pale ibadani Alhamisi, mtumishi wa Mungu ametupa hizi manto na alichokizungumza hapa alisema hivi, mimi siwezi kuwaonelea, kila mtu imani yake ifanye kazi sawa sawa na alivyopokea. Na najua tunapokuja hapa hatuji kujionyesha, hatuji kutembea. Hapa sio sokoni wala hapa sio sehemu ambazo unazijua wewe. Hapa tunakuja kukutana na Mungu na tunaambiwa tunatoka utukufu hadi utukufu. Sasa itategemea wewe unatokaje utukufu hadi utukufu, mkao uliokaa mahali hapa. Sasa nilipofika nyumbani, mimi nafika nyumbani nikitoka hapa ninalikuta saa 2 ndo naingia nyumbani, au saa 2 na dakika kama 5 10. Tumelala tumeamka salama. Ile Ijumaa tumeamka salama. Kufika ile saa 8 mama hawezi kuongea. Yaani mama haongei kabisa, amekuwa ni bubu. Yaani bubu hiyo unayemfahamu wewe, mama akawa bubu. Nikajiuliza, mama kawaje tena? Mbona alikuwa anapiga hatua nzuri? Maana mimi mama wakati ile stroke inamshika alikuwa shambani anapanda maharage. Ghafla ndipo alipopoteza ufahamu. Kwa hiyo kipindi cha miaka 2 mama alikuwa yani humo katikati, alipolala ni hapo, usipogeuza upande wa pili ni basi. Kwa hiyo haja ndogo haja kubwa vyote vinatokea pale. Kwa hiyo mwacha Mungu, niendelee kutafuta Mungu. Kwa hiyo mpaka ile juzi mama alikuwa na uwezo, anaweza kujitoa mwenyewe kwenda haja na kurudi. Ndio maana hata shughuli zangu sasa hivi nazifanya.
Tafadhali ukafanya nini baadaye?
Sasa ile juzi mama saka, nikajiuliza mama sasa naacha kuongea hivi ghafla ni nini? Nikasema hapana, dawa ninayo ndani. Nilichokifanya nikasema mdomo ndio umeshindwa kuongea lakini masikio yanasikia. Nikamfuata kwenye sikio nikamwambia mama, hii hali hapana, siwezi kubaliana nayo na kila siku namtafuta Mungu. Shika kitambaa hiki hapa, mwenyewe zungumza ndani, mdomo aongee lakini ndani zungumza. Na Mungu utajua mwenyewe utakachokizungumza ni kitu gani, kinachohitaji ni kuona unaongea. Nikampa mama kitambaa akishika, alichokizungumza mimi sikijui. Lakini huwezi kuamini, ilikuwa ni saa 8 kuelekea saa 10, saa 12 mama alikuwa anaongea.
Amen.
Wala walioongea na mama asubuhi, muda unaokuambia mama alikuwa hawezi kuongea, lakini mpaka saa 12 kuendelea mama alikuwa ni mzima, anaongea kabisa kabisa.
Amen.
Jambo la pili, ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu na mimi kupitia manto hii.
Kwa ufupi sana.
Nilipotoka hapa kanisani, nilikuwa na hela ndani. Hela kidogo, lakini nilikuwa nahitaji hela kwa ajili ya mtoto wangu yuko masomoni. Nilikuwa nahitaji zaidi ya 400,000. Na nilikuwa nahitaji yani kufikia leo ndio mwisho wa mwezi leo nimepata ile pesa. Lakini mpaka juzi nilikuwa yani sioni kabisa nilikuwa kupata ile hela. Kuna mtu atasema Makadara anatuuzia vitenge, kwa hiyo hiyo hela ulikuwa unajua pa kuipata. Kitenge nauza, lakini hela nao nilipa haiwezi kunipa ile hela kwa siku mbili, ambazo ndani ya siku mbili baada ya kupata imanto nikatumia imani nilipata ile pesa. Sasa nilichokifanya nilichukua imanto, kwa nilikuwa na hela kama 50,000 tu ndani. Nikachukua ile pesa nikaikunja kwenye kitambaa. Nikamwambia Mungu, sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu mtumishi wa Mungu ameshaninenea maneno ya kutosha. Nachokiomba Mungu, naomba tu nipate pesa ninayoitaka, kwa sababu yule mtoto anayesoma kule, mwalimu nilimwambia pesa iliyobaki baada ya mtoto kuondoka, nisema pesa itakayobaki nitakupa mwisho wa mwezi, lakini niliongea kwa imani kweli kabisa. Nimemshangaa Mungu. Baada ya kuchukua ile 50,000 nikaikunja kwenye kitambaa nikatunza pale. Yaani huwezi kuamini, jana kuja kufika majira saa 9 ile hela ilikuwa imeingia kwenye simu. Yaani ile pesa tena, mimi nilikuwa na shida 400,000, lakini nilipata zaidi ya 400,000. Namshukuru Mungu. Yaani ile pesa iliyoingia tu kwa sababu nishamuomba Mungu ni ya kazi gani, nikaituma kwa hivyo natakiwa kutuma, nikaitoa fungu la 10, nikaituma ile pesa. Namshukuru sana Mungu kwa sababu sio jambo la kawaida kwamba unaweza tu hivi unahitaji kitu na imebakia siku mbili afu akipata. Jina la Bwana.
Amen. Mpe Yesu makofi. Karibu.
Mtumishi wa Mungu wa mahali hapa na mama pia. Nawashukuru pia na watumishi wa Mungu walioko chini yake. Kwa kweli nimemwona Mungu kupitia mtumishi wa Mungu wa mahali hapa. Haleluya. Kuna changamoto nyingi nilipitia kipindi cha ujauzito, lakini nashukuru Mungu nilijifungua salama, maana mara ya mwisho kwenda Bugando nilienda siku ilikuwa Jumatano, nilifika Ijumaa asubuhi, mtumishi wa Mungu akapiga simu akasema huyo mtoto kufika Jumapili tunataka ushuhuda mahali hapa. Sasa mimi nikabaki najiuliza, uchungu sina, njia haijafunguka itakuwaje? Lakini nikasema kwa sababu neno la kinabii limetamkwa, hilo hilo ndio litakalomtoa mtoto tumboni. Basi nikasema mimi na baba na wewe mtoto ulioko tumboni wote tushirikiane, hizi siku mbili zilizobaki wewe unatakiwa utoke tumboni. Haleluya. Basi hiyo Ijumaa nikakaa nikashinda na tafakari. Ilipofika jioni mida ya saa 1, daktari wangu akanifuata akaniambia, ndugu vipi? Nikamwambia safi. Akaniambia hebu nifuate. Nikamfuata hivyo hivyo, sijui anaenda kufanya nini, lakini nashukuru Mungu, yani muda huo tuliopoenda nikapata na mtoto. Haleluya. Nashukuru Mungu wote tuliojifungua siku hiyo, watoto wote walilazwa, lakini nashukuru Mungu wa kwangu alikuwa mzima, hakuwa na tatizo lolote. Haleluya. Nashukuru Mungu tukatoka salama huko Bugando, lakini sasa baada ya wiki moja shetani akulizika akainuka tena kwa mtoto wangu. Wakati namuogesha, nimetenga maji, nimeanza kumuogesha mtoto akakakamaa, akawa anapeleka macho juu, miguu na mikono yote yani imekakamaa, hawezi kufanya chochote, midomo yote imeng'ata. Haleluya. Yaani pale pale nikataka nimnyonyeshe mtoto akagoma kunyonya. Haleluya. Nilichokifanya nikabeba mkononi, nikaanza kuachilia neno, nikaanza kufuta roho ya mauti, nikafuta roho zote yani ambazo zilikuwa zinamfuatilia. Ikabidi nimpigie na mume wangu, maana alikuwa hajafika mbali, nikampigia simu naye akaja, nikamkabidhi mtoto, nikamwambia nikikaa hapa mimi off inaweza ikasababisha mambo mengine, wewe kuna naye, mimi naenda chumbani na mimi nikomae na prayer. Haleluya. Kwa sababu nilijua nikimwangalia hivi adui ananihubiria mambo mengi na hofu ni mlango wa shetani. Sasa bora nisimwangalie, niende sehemu nyingine nipige prayer kivyangu. Nashukuru Mungu, mtoto akawa amekojoa, amepiga chafya, lakini bado akawa amesinzia, halii wala anyonyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukawa tuna amani kwamba tayari mtoto wetu ni mzima. Tukawa tumempigia mtumishi wa Mungu simu, akasema mpigie daktari wako. Tulipompigia akasema mpeleke Bugando. Baadaye mume wangu akaniambia hapana, tumpeleke pale dispensary kwanza tumuone daktari. Tulipompeleka pale dispensary ya Kirumba, daktari alipomwona akasema mtoto ni mzima. Akaniambia mnyonyeshe, nikamnyonyesha mtoto akanyonya. Wakati nimetoka nyumbani mtoto amegoma. Mtolee, nikamtolea, mnyonyeshe tena, nikamnyonyesha. Basi akasema mtoto ni mzima. Nikamwambia labda amekunywa maji, akasema hajanywa maji. Basi nashukuru Mungu, nikajua ulikuwa ni mpango wa adui, lakini tumeshinda. Haleluya. Lakini pia nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru mume wangu mpenzi, amekuwa bega kwa bega tangu kipindi cha ujauzito. Yaani sijui yaani kwa kweli amekuwa msaada kwangu, hakuchoka katika eneo lolote mpaka dakika hii ndo amekuwa yani akinihudumia, ananipikia mpaka hivi nang'aa ni yeye. Kwa kweli neno la kusema nasema nampenda sana mume wangu.
Yes, I like it.
Haleluya kanisa. Mimi sijaridhika. Haleluya. Amen. Namshukuru Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake na mama na familia yake na watoto wake. Haleluya. Namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu alipotoka mlimani, kuna vitu ambavyo nilikuwa nikipitia, lakini namshukuru Mungu Alipotoka mlimani nafikiri ilikuwa ni mara ya kwanza kutengeneza meza ya Bwana mara tatu. Haleluya. Haleluya. Kupitia mahali hapo kuna kitu kilikoma kabisa, yani mazima. Haleluya. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Kuna kitu kingine ambayo nilikuwa hapa ninafanya kazi ya Mungu. Nasema wewe David, kama uko madhabahuni unaweza ukatoka juu ukaanguka. Ndio, kwani huwezi kuanguka kwa bahati mbaya. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu, sio kila mtu anayeanguka anapona. Nafikiri nyie ni mashuhuda mlioko huko. Watu wanaparalyze, watu wanaanguka hapa, hawezi kufanya tena kitu kingine. Lakini mimi namshukuru Mungu, mimi ni mzima. Haleluya. Shetani zinatafuta kuhakikisha hii huduma inarudi nyuma, ndio maana watu mnakuwa hivi viti vingine viko wazi, kwa sababu mtu akipigwa tu kidogo anasema hamna, mimi sasa ni bora nirudi duniani. Lakini ukikaza buti Mungu anakuonekania. Haleluya. Nilipoanguka hapa namshukuru kwa sababu mimi ni mzima, shetani hakuishia hapo. Siku ya Jumaa hiyo Jumamosi, Jumapili, rafiki yangu mmoja alinipigia simu. Akaniambia, Mama Bea, una taarifa? Nikamwambia hapana. Akasema nilikuwa kwenye nyumba yangu, natoka nje nimeanguka chini, sasa hivi unavyoniona nina kila kitu ni hapo hapo. Nilianza kumshukuru Mungu kwa sababu mimi sijawa hivyo. Haleluya. Tofauti mtu anayetoka labda unateleza unaanguka, alafu na mtu anayetoka juu ni tofauti na aliyeanguka chini. Haleluya. Lakini mimi niko mzima. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu. Hiyo ya Jumatatu sasa mtoto nikaa chumbani kwanza. Roho ikaniambia hivi. Roho Mtakatifu akasema sasa nifanyeje sasa hivi niko chumbani nilikuwa nimelala. Niambia soma kitabu cha kuzishinda nguvu za giza. Nikafungua kitabu cha kuzishinda nguvu za giza, ile sura ya kwanza inayozungumzia kuhusu hofu. Sasa wakati nasoma nimemaliza ile ukurasa, ile karatasi ya kwanza. Hapo nikaanza kutafakari. Nikasoma mtumishi wa Mungu anasema hivi, nikasema hivi, si asingelitoa maisha yake. Hiki kitu tunachoongezewa kwenye ufahamu wetu, tulikuwa tofauti wakati hatujaokoka. Wakati hatujaokoka tulikuwa tunasema nafa, leo mimi nakufa, Mungu nisaidie. Lakini sasa hivi tunasema sisi ni wazima. Kuna kitu kinaingizwa ndani. Nikatafakari wakati nimezama kabisa, ninaanza kumtafakari Mungu, nikakumbuka mtumishi wa Mungu alisimama juu ya mtumishi wa Mungu, ni jinsi gani tunamthamini kiasi gani. Nikasema Mungu nirehemu mimi kwa sababu yani ni kama vile sifanyi kitu. Haleluya. Wakati ninatafakari hivyo, huyu mtoto wangu wa kiume, huyu wa pili sasa akaja, mama, mama, sasa zimeegamia hivi kitandani, ninasoma, ninatafakari, ninamtafakari Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mama anayeweka mule ndani, tusiwe na hofu na vitu kama hivyo. Nikasema nakushukuru Mungu. Sasa kumbe naye alikuwa anaendesha. Kupiga hivi macho nikakuta ameshachafua pale. Tena niko chumbani, nikasema nitoke sasa niende kumsafisha. Basi naenda kumsafisha, nikamwambia hebu niletee maji. Akaleta maji, nikamsafisha, nikamwogesha, nikamnyonyesha. Mtoto akalala. Alivyolala, nikasema sasa na mimi niende nikajimwagie damu ya Yesu. Mtoto namweka hivi kitandani, naanza pilika za kwenda sasa kwenda nikaoge. Nishaona mtoto anashtuka ghafla hivi, anakomaa, anaenda hivi, anaenda na shingo hivi, miguu, kila kitu. Na maana akashikwa na degedege. Na katika kuokoka kwangu mpaka nimefika hapa, japokuwa naenda maskani, naenda sehemu mbalimbali, sijaikutana na mtu aliyeshikwa degedege. Nikasema sio wakati sasa hivi wa kusema mimi nina tena nina kiazi tena mdomo uongee. Kwa siku hiyo ulifanya kazi. Haleluya. Ulifanya kazi, niachie neno. Sema mwanangu hawezi kufa. Shetani hii hapa una sehemu. Kwa sababu sina hofu kabisa, nasema mbele ya madhabahu hii. Nilikuwa yani kama kichaa. Maana baada ya muda nikaona mtoto anachia amekaa vizuri. Ndio Enoch, nikamwita Enoch. Enoch. Nikaona kumbe ni wewe. Nikamtukuza Mungu. Nikamwambia watoto nenda kimbia muombe hapo, simu yangu mimi ilikuwa imeharibika. Tumpigie baba eti. Baraka nana namwambia vingine, lakini namshukuru Mungu kwamba naye alifika wakati sahihi. Tukampeleka hospitali, mtoto akapimwa hana malaria, hana nini, lakini akaandikiwa tu dawa. Lakini namshukuru Mungu na nilisema ni marufuku degedege kukanyaga kwangu, kwa sababu yupo Mungu aliyetupa mtumishi wa Mungu. Kuna kitu anapotuingiza ndani mwetu, lazima tunafanya kazi. Mtoto wa Mungu usikae kwa kuzubaa, shika kile ambacho unaambiwa. Ndio udhaifu upo, lakini usikubali udhaifu, kanyaga na Mungu atatuonekania katika jina la Yesu.
Soma kitabu cha Zaburi 24 34 mstari wa 3, nasema mtukuzeni Mungu pamoja nami, mwadhimisheni Mungu, liadhimisheni jina lake pamoja. Maandiko anasema hakuna silaha itakafanikiwa juu yenu nayo ikafanikiwa. Maandiko anasema yeye ndiye mlinzi wetu katika maisha yetu. Haya ambayo